Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye ametoa wito kwa wananchi wa mkoa huo kuunga mkono serikali katika zoezi la sensa ya watu na makazi kama walivyotekeleza zoezi la anwani za makazi ili kusaidia katika mipango ya maendeleo ya mkoa huo. Ametoa kauli hiyo katika tamasha la mchezo wa riadha ambalo limeandaliwa na wilaya ya Kigoma ili kusaidia kutoa elimu na kuhamasisha wananchi kujitokeza katika zoezi la sensa ambalo linatarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu. Tobias Andengenye, mkuu wa mkoa wa Kigoma, amesema ushirikiano ambao wananchi waliutoa katika zoezi la utambuzi na uwekaji wa anwani za makazi ambao ulileta matokeo chanya unapaswa kwenda sambamba na sensa ya watu na makazi ili serikali iendelee kutambua miradi ya kimaendeleo itakayoinua mkoa huo. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwa elimu ambayo tumekwisha kuitoa juu ya umuhimu wa sensa. Hii ndio sababu leo wote wamedamka saa 12 asubuhi, wamefanya jogging na hatimaye tumekusanyika katika viwanja hivi vya Mwanga Community Center kwa ajili ya kuendelea kupata jumbe mbalimbali na hamasa mbalimbali za sanaa kupitia kwa ajili ya sensa. Bila shaka hakuna mwananchi wa Kigoma ambaye atakuwa hana mpango wa kuhesabiwa. Nina hakika wote wamejipanga kuhesabiwa. Nina hakika kwamba watawakaribisha makarani pale ambapo wataanza kuchukua data zao na hatimaye watatoa takwimu zilizo sahihi, kwa sababu lengo la sensa ni jema na ni kwa faida yetu sisi. Nimependa kutumia mara nyingi mfano wa mama ambaye anapika chakula cha familia nyumbani. Huwezi kubandika sufuria ya ugali wa watu 10 wakati wanakula watu wawili. Utakuwa unateketeza hicho chakula. Lakini ikiwa una watu 10 huwezi kubandika sufuria ya watu wawili, hawatashiba. Kwa lengo la sensa ni kuhakikisha kwamba kila mmoja akihesabiwa, nchi inaweza sasa ikajua kwamba ina wananchi wangapi na wanahitaji nini. Je, sisi kama wana Kigoma tuko wangapi, tunahitaji zahanati ngapi, hospitali ngapi za wilaya? Maana tuna halmashauri mbili, lakini vituo vingapi vya afya, maji kiwango gani, elimu kwa maana ya madarasa, walimu. Unaona? Kwa hiyo tusipohesabiwa tusidhani tunaikomoa serikali, tutakuwa tunajikomoa wenyewe.
Sisi tunavyoona ni tofauti sana na hapo nyuma. Hapo nyuma kidogo watu hawakuwa na elimu ya sensa. Walikuwa wakiona serikali inataka kuwahesabu, wanajihoji, wanataka watufanye nini, kwa sababu kumekuwa na mila potofu. Lakini mpaka dakika ya sasa watu wameendelea, watu wameelimika, na sisi tumeendelea kutoa elimu. Kwa msisitizo huo ni kwamba mambo yako vizuri kabisa. Kwa wana Kigoma, Kigoma watahesabiwa. Ni kuendelea kuwaeleza wananchi siku hiyo ya tarehe 23 tumeipa jina kama usiku wa sensa. Kufanya hivyo kwa kuhesabiwa watakuwa wametimiza jukumu moja. Jukumu hilo ni kuipa majukumu serikali kwamba namna gani ipange, namna gani iamue, wavae nini, wanywe nini, na hatimaye wasafiri vipi na waishi maisha gani. Kwa hiyo mwananchi kwenda kuhesabiwa siku hiyo atakuwa ameielekeza serikali kwamba namna gani iweke mipango yake.
Lengo kubwa ilikuwa ni kukuza awareness, kwa sababu kuna Kigoma ni moja kati ya mikoa ambayo kumekuwa kuna negativity nyingi sana. Lakini kikubwa tutajaribu kufanya mpaka sasa hivi tumetumia platform zetu za mitandao ya kijamii, tumewafikia watu mmoja mmoja kwa nafasi yao na tumefanikiwa kwa asilimia kubwa. Sasa hivi nadhani karibia kila mtu amekuwa positive na swala la sensa. Kwa haikuwa rahisi, lakini ni jambo ambalo linawezekana. Jana tulikuwa kwenye interview redioni, tukiendelea kufanya the same thing. Ni muda ambao tunatakiwa tuwe na mitazamo ambayo ni chanya, kwa sababu kikubwa always huwa tunalalamika kuhusu masuala ya ajira na vitu kama hivyo. Lakini kama serikali inahitaji kujua tuko wangapi, takwimu zetu zimekaaje, ili ijue jinsi gani inaweza ika-accommodate au masuala kama ya ajira na vitu vingine. Kwa ni zoezi muhimu actually, na ni zoezi ambalo lazima tulipokee positive ili tuweze kupiga hatua.
Jina langu naitwa Geoffrey Saboya Mashauri, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya awali ya sayansi ya siasa na utawala. Kama mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkazi wa Kigoma, nimetumia fursa hii niliyoipata kama balozi wa sensa mkoa wa Kigoma kutokea wilaya ya Kigoma, hasa kwa kutumia utamaduni wetu wa Kigoma. Hii ni ngao niliyoishika, ina ujumbe maalum wa sensa kuwahamasisha wanakigoma kuhakikisha siku ya tarehe 23 wanajitokeza kwa wingi kuhesabiwa kushiriki katika zoezi hili la kitaifa, lakini pia na Watanzania wote kwa ujumla. Tunatumia nafasi tulizozipata kuihamasisha jamii yetu ya Kigoma na Watanzania wote kuhakikisha siku ya tarehe 23 usiku wa sensa wote wanajitokezwa kwa wingi kutoa taarifa sahihi kwa makarani watakaofika katika Nyumba mbalimbali kukusanya taarifa hizo kwa maslahi mapana ya taifa letu na maendeleo yetu makubwa ya taifa letu.
Baada ya zoezi hilo la anwani za makazi, sasa tunakwenda kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi linalotarajia kufanyika usiku wa tarehe 23 Agosti. Usiku wa tarehe 23 Agosti ndio usiku wa sensa. Kwa hiyo itakapofika tarehe hiyo ndio rasmi sasa tutakuwa tunataka kujuana kila mmoja wetu aliyelala kwenye nyumba, aliyelala kwenye chombo cha usafiri akisafiri, aliyelala lindoni. Tunataka watu wote tujulikane kuamkia siku ya tarehe 23, usiku ambao umebatizwa kwa jina la usiku wa sensa. Huu ni mwendelezo wa serikali yetu katika kuweka mipango mizuri ya kimaendeleo katika nyanja zote. Nichukue nafasi hii kuwaomba sana wananchi wa Kigoma, kama tulivyotoa ushirikiano wakati wa zoezi la anwani za makazi, tuhakikishe pia katika zoezi hili wote tunashiriki katika zoezi la kuhesabiwa ili kuiwezesha nchi kutengeneza mipango na sera zinazoendana na idadi ya wananchi waliopo. Zoezi hili la sensa ni zoezi muhimu sana katika maendeleo ya nchi, lakini pia kwa kila mwananchi. Hivyo kama nilivyosema hapo awali, siku ya tarehe 23 Agosti mwaka huu wa 2022, watu wote watakaolala kwenye miji yetu usiku akamkia tarehe hiyo lazima wahesabiwe.